Eti, mbona umeniita hivyo? Mbona umenistua
Mama, huwezi kuamini, kwa macho yangu, wala sijaonyeshwa na mtu yoyote, uso kwa uso.
kwa macho yako nini? Uso kwa uso?
Mama, nimemwona Swaiba mjini.
Swaiba? Eh. Ina maana kutoka Dar es Salaam kuja hapa Morogoro imekuwa ni kazi ya bure?
Mama, usio na wasiwasi, Swaiba hajanifahamu na kukuhakikishia, nimeenda pale, nimeongea naye, lakini vitu alivyonijibu sijavifahamu, wala hajanijua mimi ni nani. Swaiba ni chizi.
Ah, kumbe ni chizi. Tuendelee na mambo.
Ima. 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 Yaani najiuliza Swaiba atakuwa ameenda wapi Swaiba? Yaani toka muda mrefu hayupo, nimejaribu kutafuta, nimeangalia huko na huko hapatikani Swaiba. Utampata wapi Swaiba? Na ukiangalia mji wa watu.
Kwani sasa zile tulimwacha nje hapa?
Ah. Swaiba.
Naam.
Utaniua ndugu yako Swaiba. Yaani mimi nahangaika na kutafuta Swaiba. Na ukizingatia hapa ni mgeni Swaiba.
Unajua huu mji wa watu, umeona bwana? Wewe ukitembea peke yako ndio utapata matatizo. Na wewe wenyewe hujamaliza hivi.
Lakini unajua nilivyokuwa nazunguka zunguka kwenye matembezi yangu, nimeona kitu ambacho kidogo kwangu kimenishtua. Nimebahatika kukutana kwenye beti.
Swaiba, kutoka Dar mpaka Morogoro.
Dar mpaka Morogoro mimi nadhani sio swali la kuuliza kwa sababu Morogoro na Dar ni kama pua na mdomo. Kwa hiyo haina haja ya kuuliza kwamba kutoka Dar mpaka Morogoro.
Wewe achana nayo.
Labda anatufuatilia.
Hata hivyo wao ndio kawa na mambo yao tu. Wewe acha tu.
Lakini kitu kimoja jua mimi nataka nifahamu kwa Morogoro kwa sababu gani na wamekuja Morogoro kutafuta kitu gani?
Swaiba. Queen Betty. Njoo na njoo. Ah, Swaiba. Swaiba we baba. Ah, Queen Betty mama. Hamjambo mwanangu. Naye Swaiba njoo kana mwanangu. Hamjambo wote. Anapika. Keti. Baba nimerudi. Sikiliza mwanangu, tumeletea zawadi. Kila mtu achukue biskuti. Moja. Na wewe moja. Ah, Swaiba chukua juisi. Na wewe chukua juisi. Ah, semeni asante baba, wote semeni. Eh? Na wewe Queen Betty? Sawa nangu nawapenda. Haya, nendeni wanangu. Nendeni nje. Nenda huko kabisa nje. Ah, nendeni wanangu.
Kama mambo yalivyo, yani nikiendelea vizuri. Utanipa majibu.
Mbona kimbilia mboga?
Wewe kwa mpole.
Njoo hapa unawe.
Aishi haraka haraka.
Afu unapata picha.
Utakuja kula uchafu au vipi?
Leo tunakula ugali aliyopika Swaiba. Ugali kavu.
Nakumbushia ndio. Ya kupika najua.
Alafu
Nataka niwaambie.
Kipi? Juzi nimekutana kwenye beti. Nataka leo ndo nikamfuatilie zaidi ili nijue zaidi wapi ambapo wanaishi.
Mbona mapema sana afu utaendaje peke yako?
Sasa hivi nishazoea mji. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna tatizo lolote ambalo linaweza kanikuta sasa hivi.
Alafu Thomas, huyu mwachi aende. Morogoro mimi nilikielewa vizuri, hakuna kitu kitakachomzuru huyu. Mwachi aende tu.
Sawa? Lakini kikubwa umakini.
Hilo ndo la.
Ya kijana. Vipi? Kijana. Vipi? Sawa. Ah. Una tatizo gani?
Humu ndani nina shida kituo cha polisi.
Hebu eleza. Nami pia ni askari.
Nimekuja kutoa taarifa hapa. Yule mhusika kuhusu mauaji yaliyotokea kule Dar es Salaam, nimemwona huko Kaloleni, nimekutana naye.
Kaloleni.
Ndio.
Kwa tukio lolote linalotokea kipolisi lazima tupate habari. Sisi hiyo taarifa tunayo. Hii nini sasa?
Hii dawa ya kwangu mimi huwa na matatizo ya kichwa, kichwa kikinipanda huwa na nikinywa hii ndo nakuwa kama hivi nilivyo.
Okay, taarifa ya kupigwa risasi Mzee Nguo, sisi polisi tuna taarifa. Tunapeana taarifa karibu Tanzania nzima. Kwa hiyo taarifa hiyo sisi tunayo. Na kama kweli yupo
Yupo kweli, nimemwona kwa macho yangu kule Kaloleni.
huyo muuaji, njoo reception. Pande bisi, wewe hapana. Pande feti. Umeona jamaa?
Ya, nimemwona.
Kwenye maelezo yake, afu naliomba faili lake ofisini haraka sana.
Sawa bosi.
Sawa?
Sawa afande.
Toa maelezo.
Hebu ngoja kwanza. Unaitwa nani?
Swaiba.
Unaishi wapi?
Kichangani.
Sasa hii uliobeba ni nini?
Hii dawa na matatizo ya kichwa huwa ikinizidia huwa nakunywa hii ndo nakuwa vizuri.
Hebu.
Mwanangu Kunibeti, nimehakikisha kweli wapo. Sasa hapa cha kufanya, twende tukawachukue waje wakae tu hapa nyumbani.
Wewe. Tulia. Tulia! Niko chini ya ulinzi. Na utuhumiwa kwa kosa la mauaji. Umemsababisha Swaiba kawa kichaa. Unafahamu jengo? Unafahamu jengo?
Sijui.
Unafahamu Swaiba? Unafahamu Swaiba? Kitabu kwa wapi? Kitabu kwa wapi?
Sijui.
Afande, jeuri huyu eh? Mama, kitabu kwa wapi? Wewe sikia.
Kitabu kiko wapi nini?
Kipo ndani.
Inuka chini hapo.
Nenda nayo huko. Toka na kitabu hiko.
Hebu inuka.
Wewe, nishakuwa wangapi?
Unajifanya urembo urembo nitani.
Kabambe. Mtoto mdogo unaendekeza kujambaza.
Mimi niwashukuru kwa msaada wote ambao mmenipatia mpaka hapa nilipofikia, na nimshukuru sana Mungu kwa sababu tayari kitabu changu nimeshakipata ambacho ilikuwa ni haki yangu, na hii yote imechangia na uwepo watu wenu Wote nyie wawili ndio wamepelekea mpaka mimi nikapata hichi kitabu. Nashukuruni sana sana sana, na Mungu awabariki kwa pale ambapo mmefikia.
Mwenyewe nishukuru sana Swaiba. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kukusaidia mpaka kufikia katika hali hiyo. Lakini vile vile nimshukuru Bwana Ima ambaye ameweza kuonyesha msaada mkubwa mpaka ukafikia hapo. Lakini ningeomba niseme kitu kimoja rafiki yangu Swaiba. Unajua tumekaa kwa muda mrefu sana huku. Na kama unavyojua kwamba mimi kule nyumbani nilitoroka. Lakini ningeomba saizi mniruhusu na Bwana Ima niweze kwenda nyumbani Dar es Salaam ili niweze nikawape hata taarifa wazazi. Nisaidieni kwa hivyo.
Hilo sio tatizo. Umeona bwana. Ila naingia unyongo unyong'oni yani. Ndo nikiondoka. Yani ndo nabaki peke yangu. Lakini sio tatizo hilo. Mimi namshukuru Mungu kwa kunionyesha vizuri yani jinsi ya kufanya vitu vyangu kwa umakini. Mimi mwenyewe hapa nikapo na mpango wa kwenda kwa mwenyekiti na kwa afisa mtendaji ndo nikapate barua hii. Maanake siku ile nilipofika polisi ndo nilijawa jazba, ndo nikashindwa kuelewana na wale polisi. Lakini sasa ndo nataka nihamishie soko Dar es Salaam.
Na kweli ndo soko lilipo.
Maanake Morogoro sio kwamba tutibii, tunatibia, lakini kule ndo kuna watu wengi. Umeona? Sasa ndo nataka nihamishie soko kule.
Lakini Ima, ni sawa yote mnayoongea, lakini mi nadhani kazi ndo kwanza inaanza, kwa sababu kama ni movie, hii ni trailer. Kwa sababu ukiangalia ni sawa nimepata kitabu, lakini hichi kitabu ndani yake kuna karatasi nyeupe ambayo inatakiwa mganga aione na afanye vitu vyake, ndipo iweze kuonyesha kile kitu ambacho kipo ndani ambayo ni ramani. Sasa mi ningeomba kwa kuwa kaka Ima yupo, ningeomba bado tena hitaji msaada wenu pia kutambua ramani ambazo zipo ndani ya kitabu, kwa sababu mpaka sasa hivi naona tu ukurasa mweupe, lakini bado sijaona ramani. Lakini kikipita mikononi mwa mganga yoyote ambaye ana uwezo, ina maana ramani itapata kuonekana na nikaona kile kitu ambacho kipo ndani.
Ni Swaiba, tumekaa karibia mwezi mzima kumbuka.
Unajua wewe kama tulivyojitoa kumsaidia mwanzo ndo tumsaidie tena. Tumsaidie tu. Umeona kitu hiki?
Yaani hii ndio nilikuwa natafuta hii. Ina maana itakiwa iwe hivi.
Yaani itakiwa iwe hivi sasa. Yaani hivi ndivyo ambavyo inawezekana yule msomaji wangu akakisoma.
Kumbe haina shida. Ni jambo la heri la kumshukuru Mungu.
Ima, asante sana ndugu yangu.
Yaani wewe usijali, yani kama nilivyokusaidia mwanzo ndio nimekusaidia tena.
Na tushukuru kipaji hicho kupatia Mwenyezi Mungu.
Yaani hilo ndo la msingi yani.
Sasa ndugu zangu, mimi naona bila kuchelewa, kwa sababu hii ndio tulikuwa tunakitafuta muda mrefu. Dar es Salaam nilimwandaa mtu wa kusoma hii ramani ili aweze kutuonyesha ni kitu gani ambacho kipo ndani. Mimi ningeomba tena msaada wenu pia mnisaidie tunapoenda Dar es Salaam tukamtafute huyu mtu, kwa sababu ni muda mrefu mimi niliondoka kule, ili tuweze kupata maelezo ya zaidi ya hii ramani.
Kumbe haina shida.
Wewe usiongee sana. Yani hilo, yani swala limepita. Yani wewe nikusaidia mpaka mwisho yani, au vipi?
Kwa sababu na umesema kwa sababu ni Dar es Salaam na mimi nilikwambia inabidi nikaaje kule.
Ndio.
Itakuwa haina shida, tunaenda huko huko tunaaga inakuwa vizuri.
Ndio huko huko.
Nashukuru sana ndugu zangu.
Wewe usijali bwana Swaiba.
Nashukuru sana ndugu zangu.
Huyu ndio Ima bwana, huyu Ima.
Mimi sishindwi kitu.
Maafande wangu mpo sawa? Sasa sikiliza. Sikilizeni. Kuna maagizo tumepewa kutoka makao makuu Dar es Salaam. Wale watuhumiwa mauaji ya Mzee Jenguo ambao tumewakamata wale wanahitaji kuhamishwa kupelekwa Dar es Salaam. Sasa basi, and the police na PC Feti na mimi mwenyewe tutawapeleka wale watuhumiwa Dar es Salaam makao makuu, sawa? PC Maina na Afande Alati, ile kesi ya Mirungi imeshakamilisha,
Ndio afande. Ndio afande, tumekwisha kumaliza.
wapelekeni watuhumiwa mahakamani, sawa?
Tutatekeleza hilo.
Kirudi nataka majibu haya.
Afande samahani, kitu gani labda imekwama?
Nitakupa kesho.
Kesho. Sawa.
Naam.
Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba nimehamishwa kazi, sasa hivi nipo Morogoro na hapa ni ofisini mwangu. Na sasa hivi nimepangishwa katika hoteli ya White House iliyoko Morogoro hapa. Sijui kwako imekuwaje.
Kidogo ni story ndefu. Nilipokuwa Dar es Salaam nilipata matatizo makubwa sana.
Nashukuru kunilea kufikia umri huu, lakini leo ndio mwisho wako wa kushiriki. Na wewe funge huo mdomo wako, kisikia halali yangu.
Sawa. Sawa. Niwe. Niwe. Kwa sababu ulivyo wenyewe kwa mkono wako. Nahitaji na mimi. Nipe kwa mkono wako. Niwe. Niwe.
Na unaponiona hivi nipo hapa kwa sababu ya hawa ndugu zangu, na ndio ambayo amefanya sasa hivi mpaka niwepo hapa, na hasa ndugu yangu hapa ndiye alinifanya mpaka nikawa hivi unaponiona sasa hivi.
Huyo msichana ambaye unamzungumzia mimi alishawahi kunipata nilipokuwa nimetulia sehemu, akanitisha sana. Ameniambia kwamba niachane kabisa na usomaji wa kitabu chako wewe hapo, na nikiendelea nitapoteza uhai wangu. Na pia amenisisitizia kwamba niwape habari hata ofisini kwangu, niachane kabisa na hizo habari.
Lakini kitu kimoja ambacho mimi nataka nikuhakikishie ni kwamba tulikuwa tunarudi Dar es Salaam hasa nyumbani, lakini lengo kubwa lilikuwa pia ni kufuata wewe. Lakini pia naona kuna habari njema pia ambayo nataka nikwambie kwamba dada yangu kwa sasa hivi hayupo wilayani tena, kwa sababu ni tayari ameshikamatwa na polisi, yupo anazidi kujieleza kituo cha polisi. Kwa mimi na imani ni msaada wako mkubwa ndio unahitajika ili niweze kuondokana na haya matatizo ambayo nilikuwa nayo, kwa sababu ukiangalia sasa hivi sina ndugu mwingine zaidi ya hawa marafiki zangu ambao naona.
Na kingine dada yangu, tunaomba tusaidie kwa sababu ukija kuangalia katika mkoa huu wa Morogoro, ndugu wa pekee wa Swaiba ni mimi na rafiki yangu Bwana Ima. Hasa ukiongezeka na wewe itakuwa ni msaada mkubwa sana. Tafadhali tunakuomba tusaidie.
Unajua nini dada? Kumsaidia huyo Swaiba swala la msingi, kwa sababu huyu rafiki yako. Yaani wewe utakapomsaidia huyu ndio utakuwa kama umetoa yani upendo. Maoni bwana, wewe msaidie.
Tusaidie dada yangu.
Okay, ndio kitabu chenyewe kiko wapi? Swaiba, hii kitabu ni kizito sana, na uzito uliokuwepo humu unanielekeza kwamba kitabu kina mali nyingi mno, na hizo mali zenyewe kwa katika msitu wa Lung'ala, na
Naam.
Hebu
inaniumiza kichwa kwamba huu msitu mimi siufahamu, siujui kabisa
umesema msitu?
wa Lung'ala.
Swaiba, ule msitu tulikitoka kule ndio msitu wenyewe, yani kuzungumzia huyu mwanamke.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nyinyi mnapajua.
Mimi naufahamu fika ule msitu, yaani ndio msitu ambao mimi nimetoka kumfanyia tiba huyu jamaa.
Haina shida Swaiba, hamna haja ya kupoteza muda. Tutoke tuende, hamna tatizo.
Sema kama tunataka kwenda kule, lazima tukapate ulinzi.
Ulinzi wa vipi?
Ulinzi gani?
Nyie twendeni. Hapa kazi ndio imekwisha. Yaani huko tunapokwenda msitu wa Lung'ala ndio safari ambayo haitakiwi watu kukwazana, ndio tulikuwa tu watu wa upendo. Mnikinielewa?
Ndio.
Yaani huko kuchukiana hakuna. Sawa? Hivyo.
Masuala yako ya kutaka kujua tazama nina ugonjwa wa nini bwana? Fanya haraka basi. Fanya faster. Haraka tena.
Afande Feti. Afande Feti. Afande. Afande Feti. Ah. Hebu amka. Jitahidi. Jitahidi. Kuna nini kimetokea afande? Mtuhumiwa yuko wapi?
Kakimbia.
Kakimbia? Shit. Ah!
Kanipiga na kifaa kizito sana.
Kakimbia ligongo eh?
Eh.
Sasa sikiliza. Silaha unayo?
Silaha ipo.
Vizuri sana. Ameelekea wapi?
Nahisi amekwenda hivi.
Naomba mfuatilizie. Sisi tunachukua ile gongo kama kidhibiti.
Sawa sawa afande, sawa.
Tunampeleka yule mama makao makuu. Hakikisha unamtia mkononi. Sawa?
Sawa.
Kama kufreshi. Sawa.
Ndio tutafika, yaani kama kaogopa kuja mimi sijali, tutafika tu. Umeona? Kwa hiyo yeye kasoma kwa maneno na mimi nitafuatisha picha. Kutoa kika tukurudishe nyuma tu.
Ila katuangusha sana samaki.
Yaani kugoma kuja ndo halali yake. Yaani sehemu tuliki kuwepo hapa mpaka tufike kwenye huu mti mkubwa huu. Ndio shughuli nzito. Umeona? Lazima tutatembea sana mpaka tufike kule. Ndio mfano ngapi? Wewe usijali, yaani tutatumia muda mwingi lakini kufika tunafika. Mti wenyewe nimekuzungumzia. Mti wenyewe nikuzungumzia ndio huu hapa. Umeona? Hapa ndo tunatakiwa tufike. Umenipata vizuri? Kwa hiyo twendeni, yaani hakuna kuchelewesha muda, maanake mbali kule.
Vipi, kuna tatizo? Ima. Nini?
Kuna mtu atutafuta.
Nani?
Yule mwanamke yule msoma ramani ndo nikitafuta.
Ima bana. Bana tuendelee. Silikataa yule, tuendelee na safari bana.
Bwana, achana naye yule bwana. Yeye ashakataa sasa wa nini?
Kwa hiyo tunamwacha.
Yule ni mwanamke tu, sisi wenzao bwana.
Swaiba, dokta, Swaiba naomba unisamehe. Mimi najua tumetoka mbali. Nimewatafuta, nimekaa sana, nimefikiria kwamba hii kazi hamwezi kufanya peke yenu. Swaiba, naomba unisamehe.
Sasa tunaye na mwanamke.
Zoa kwenda naye tunao. Kwa sababu mimi nilikuwa nasoma picha tu. Huyu ndio nikielewa kila kitu.
Swaiba, mimi naomba mnisamehe. Mnisamehe twende wote.
Sawa sana sana.
Swaiba kweli.
Tuondoke. Kalia kwako kuiongoza sasa.
Tunaelekea pembeni.
Mtu nikizungumziwa kwenye hichi kitabu
Ndio.
Thomas ndio huo.
ndio huu.
Tunaweza tukawasogelea mganga.
Kusogelea lazima, wewe tusogee tu pale.
Sasa huu mti ndio unaoanza kutuonyesha njia. Lakini hapa hapa penyewe pana mali.
Tena mkioniuliza. Mshikeni. Yaani hapa kitu cha msingi ndio kuendelea na safari tu. Hakuna hata kitu kingine hapa.
Tupumzike. Ima tupumzike. Sawa, tutapumzika lakini si ushike hata nani?
Kama shika tu wala usiogope.
Ah, shika. Oya. Ima. Ima. Ima.
Vipi?
Nyinyi mnalaje?
Jamani Swaiba, kwani tunasumbuana rafiki yangu?
Kuna mtu kapita hapa. Ila inaweza kama kwenye beti.
Swaiba, hizo ndoto rafiki yangu. Kwani beti afuate nini huku?
Hapo sikiza Swaiba. Kila siku huwa nakwambia hayo mawazo ya kukaa na kumfikiria kwenye beti yaache. Ndio maana unakaa kila wakati unawazawaza kwenye beti kwenye beti. Ona sasa unatutoa steam hapo.
Kweli yupo, lakini sisi sio kutulikaja kwa shida zetu tu. Huyu hatujamfuata yeye.
Sasa Ima, si kama mtu na polisi.
Nyinyi twendeni tu.
Ambaye anasema kwamba pitia huku mbele yetu kuna mtu. Kwa hiyo tunaweza tukaenda.
Acha ujinga ujinga wako sawa eh? Nyinyi ndio mnaochezea serikali nyinyi. Halo. Mheshimiwa. Halo, halo. Halo.
Jifanya mwanamke kishoka wewe, mwanamke dume pumbavu.
Queen, njoo tuongee kirafiki tu. Nimetumwa mimi na mkuu. Haya yote nilifanya kwa ajili ya kazi. Wewe ni mwanamke mwenzangu, nina haki ya kukusaidia. Queen, naomba tu nisikilize, tuongee kirafiki.
Niachie mimi.
Ngoja nikwambie, huyu yuko chini ya ulinzi mpaka sasa hivi. Niachie mimi. Leta mkanda, vua mkanda. Swaiba, kama utakuwa na la ziada, utakuja Dar es Salaam.
No.
Nipi kwenda mbali alafu nimekitembea pole pole.
Wewe Samada, Thomas, twendeni tunakuja. Samada! Dima! Samada! Nini? Nini? Samada! Yuko Samada! Tilifani. Ya tilifani. Leti. Leti. Tilifani. Samada! Samada! Thomas. Mshike na wewe. Kuna vitu vya hatari pale. Mimi najua hiyo.
Kuna hatari sasa, kuna hatari.
Ima, mbona kuna kitu Ima?
Mada. Okay. Thomas, kitabu changu kiko wapi?
Kama mwanamke Salmada.
Thomas!
Tulia kwanza Swaiba.
Thomas, kitabu! Thomas, kitabu changu!
Tulia kwanza Swaiba.
Kitabu changu!
Sisi hatukupanga iwe hivyo bwana.
Ema! Ema, ni kitabu changu!
Tulia kwanza Swaiba.
Jamani, kitabu changu! Jamani, kitabu changu!
Tulia kwanza.
Jamani, kitabu changu!
Swaiba. Swaiba sikiliza kwanza
Swaiba, kitabu ndo tayari unalisha kufanana. Wewe ulipo kama kiara hapo kugombana tena. Wakati kule nilishawaambia.
Sikiliza Swaiba. Swaiba. Sisi tuko kwa ajili ya kukusaidia wewe ujue.
Thomas! Kitabu changu!
Swaiba sikiliza.
Kitabu changu!
Sikiliza. Sisi hatukupanga iwe Swaiba.
Kitabu changu, Thomas!
Swaiba, tulia kwanza.
Swaiba, Swaiba.
Mbona unapeleka hapa?
Sikiliza, sikiliza.
Tulia basi.
Swaiba. Unavyotupokea sisi kama ndo tuliosababisha, hatukutaka hivyo Swaiba. Sisi tupo kwa ajili yako, kwa ajili ya kukusaidia.
Hata hivyo kiume na tuwapoe. Mwanaume ali kama mwanamke, hebu tulia basi. Wewe mpoe basi.
Najua inauma lakini fikiria tena.
Kitabu changu!
Sikiliza Swaiba, yataisha.
Najua
Tupo na Ima, Ima ndo mtaalamu.
hapo ndio kila kitu, wewe poa basi. Unajua, yaani kifo cha yule mwanamke Salmada yule ndio cha heri tu. Maana bila kafara
Ima, Ima, sikiliza Swaiba. Ima. Swaiba. Ima, tulia huko. Umesikia? Kama mambo ya kijinga na kipumbavu, sisi tunateseka tunahangaika kwa ajili yako.
Hata kama kafara wewe.
Sikiliza kwanza wewe. Mambo ya kijinga hivi. Sikiliza mpumbavu mkubwa wewe. Tunateseka tunahangaika kwa ajili yako, afu leo unajifanya mambo ya kijinga.
Unasukuma mimi?
Ndio kusukuma mpaka kielele. Unapenda kuleta unaona kuona sio jinga. Unapenda kuona sio jinga.
Unasukuma mimi?
Na nitakusukuma kweli. Kwa sababu kama mambo ya kijinga na kipumbavu unafanya na kama
Unasukuma mimi? Unasukuma si ndio? Umesahau wote tunafanya yako si ndio? Thomas! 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 Thomas!
Siara wewe. Nikileta ugomvi wakati kule nilikoambia kule huku hakuna, yaani huku masuala ya kafara kawaida tu, ila ugomvi ndio sio kitu kizuri. Hebu twende.
Thomas! Thomas!
Roma. Roma.
Hapa ndiyo sehemu mliokuwa mnaitafuta muda mrefu sana. Kile kitabu chenu na yule binti mliyokuja naye tayari tunaye sisi. Mali mnaweza kupata, lakini hamwezi kupata mali mpaka mtoe sadaka. Na sadaka yenyewe lazima tumpate mmoja kati yenu, mmoja kati yenu.
Hiyo kama nilivyoamua kukusaidia tangu mwanzo, ndio acha kusaidie tu hata katika hili.
Ima. Ima. Sasa unaweza kuchukua huo mfuko. Kila kitu ulichokipata huku utakikuta ndani ya mfuko. Chukua.
Afande.
Yes, afande.
Unajua afande wangu simpati kwenye simu.
Atakuwa amepata labda.
No, si nilikwambia kwamba tulimshusha pale kwa ajili ya yule binti aliyodanganya kwamba anaenda kujisaidia, alafu amekimbia.
Lakini afande, mimi nahisi labda itakuwa hali ya hewa labda, eh? Kwa sababu kipindi cha hali ya hewa bwana, mtandao huwa inasumbua sumbua sana.
Tulimshusha peke yake. Anyway, hiyo ni askari amekwenda depo. Thank you.
Okay.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini. Shit. Wewe. Umepata matokeo gani? Ni yale yale?
Ni yale yale amenisumbua.
Wewe.
Lakini afande, afadhali amewahi.
Ndio.
Muda huu tumchukue tumpeleke mahakamani kwa sababu kesi yao hawa ni moja, yeye na mama yake kesi moja, wakasomewe mashtaka pamoja.
Okay.
Yeah.
Yes.
Oh, sasa saa 2:15. Saa 2:30 mahakama inaanza. Awaishwe huyo. Peleke kaonyeshe kwenye kesi ya mamake. Wewe ndio muuaji alafu tunampeleka mama mahakamani.